Nipokee requests za watu. I'm ready. Idrisa Sultan. Idrisa, pokea hiyo simu yangu ujibu maswali. Kwa nini
Ngojeni basi, ngojeni nimuulize mwenyewe. Na NANDY nipo na watu hapa
eh?
wanauliza tunahitaji kuja kukuokoa wewe, usione aibu. Ngoja, hamna haja kupiga. Ngoja mara moja. Wamenipa hichi kisimu hapa nifanye kitu mara moja. Ngoja. Nipo naye hapa eh. Hawezi kuongea. Inaonekana ndio watu nyuma ya simu yake hapo kuna watu ndio wamemshikia kitu. Ni kweli, hamna shida, nitamwambia. Wanasema kama umetekwa konyeza mara mbili, kusema wewe usiseme, wewe konyeza tu mara mbili, mara mbili. Tunakuja, tunakuja, tunakuja kukuokoa. Twendeni, tunakuja, tunakuja sasa hivi, ondoka, tunakuja.
Wewe tutakublock. Tutakublock. Unataka nini? Unataka nini?
Umemsikia alivyosema kwamba eti usiku unaweza ukawa unatumika. Unajua tumesikia wengi sana. Yehova.
Wewe umesikia vibaya. Umesikia
Hamna, amesema kabisa sio hapa mimi naondoka, alafu wewe usiku utakuwa unatumika. Huyo ni mchu.
Umesikia vibaya bwana wewe. Wewe vipi?
Ah, hapana. Hapana. Lakini afu unajua ni wengi, unajua tumeona watu tulikuwa tunaangalia ile video wakati anapiga magoti pale, kuna vitu ambavyo tumeviona watu wengi ambao wanakuwa hawajaongea kwa sababu wanaona aibu. Kuna kama ile saa wakati amepiga tu magoti ni yani mdomo tuliona kabisa umecheza, wewe mshenzi nyanyuka, lakini ukaiacha. Tumenyamaza kwa sababu tuna furaha, unajua tuna furaha kuona vitu vinaendelea, lakini tuliona kabisa pale ilipokuwa yani unataka yani na mama na hakika mama, ngoja mama si alizimia hiyo, tuongee mama, najua mama, Mungu wangu nimepoteza mwana hiyo mama
Hamna mama, mwana wewe ukimwona hapo kama ni mtu ambaye amezimia.
ana sapoti wewe. Baba ulikuwa tumemwona baba, nakumbuka mzee wakati anaongea, nimeshamwona mzee kwenye matatizo.
Baba yupo. Baba yupo.
Yupo baba,
Nimwite ongee naye.
baba
Eh.
umwite naongea naye mimi
Eh.
aje kusema mimi ndo nimewashauri mje mfanye hichi kitu. Yule baba nimemwona, yule baba sio mtu wa wewe. Achana na baba yule. Kuna baba, kuna baba NANDY. Wewe unadhani kwa nini BILLNASS hajaja leo? Wewe ujiulize ni kwa nini hajaja. Anataka baba atulize kwanza hasira. Acha utani wewe. Ha? Unaweza kumvaa baba yake NANDY wakati huu bado ana hasira ya kumpoteza mtoto wake.
Kwani naomba nijue, nembu niibie siri. Yule mganga uliomposti pale ni mganga wa wapi? Niende nikajiengue.
Muulize Nenga, tumeenda sana kule. Mimi kipindi hiyo naenda ni kwanza ni juzi, hata unadhani hata ni lini, juzi tu, usimwona tatu bado iko pale fresh bado, yani mimi nakwambia tumeenda juzi tu, yani iko vizuri kabisa.
Tatu bado mpya.
Nenga amekaa, alikuwa kwanza anatakiwa, alikuwa anaambiwa Nenga, unataka kama vipi tukutoe kabisa nguo zote, alafu uache tu hapa hapa, uingizwe kabisa ndani ya shimo, umwagiwe damu ya mbuzi, uwekwa hapa. Akauliza mimi napata nini kama nikinani hivyo? Hiyo unaweza ukapata labda ile Discovery ya NANDY. Ukicheza cheza vizuri hapo unaweza ukaondoka na gari zote. Ukasema Ng'ombe Nenga, tusifanye hiyo. Hiyo mganga hiyo acha hiyo, hiyo mwachie nili hiyo Petimani ndo anapenda hayo mambo. Ndo anachukua magari ya wake zake. Nenga mwacheni. Ndo ile tukaacha pale, tukatoka. Ndo mimi nikaona ile picha ili tu kumwambia ili BILLNASS aache uchawi. Ndo nikaisema niiweke ili rafiki yangu mimi aache kufanya mambo ya kichawi.
Mambo ya nini?
Yaani mama kwa jinsi yani mimi nakwambia kama muulize mama alivyoona mara ya kwanza BILLNASS amepiga magoti alisema nini? Kama Mungu ametoa. Muulize mama atakwambia. Unajua uchungu wa mama wewe. Kama hajapigiwa.
Una adabu.
Mama jana amepigiwa na parokia. Parokia nzima imekaa inaongea naye. Wewe huko watu ambao wanavuta madawa. Sasa mbona wewe sio huyo mmoja huyo ni mjinga tu hana matatizo mengine. Ndio huyo hapo mama akapona kidogo. Ndio amesema ngoja nije hapa nionyeshe kidogo support kwa mtoto wangu. Huwezi jua. Lakini baba amekaza live, mimi nakwambia baba amekaza mpaka sasa hivi.
Babangu hawezi kukaza bwana.
Nimetoka kuongea mimi na Nenga, mimi nakwambia Nenga ni alikuwa anaogopa kweli, yani alikuwa anaogopa sana. Message ya mwisho amenitumia some. Nenga amesema ngoja mara moja, umefika? Upo? Haya poa basi nakuja kulipa. Usimtumie mtu hela eti kwambia eti njoo nyumbani, hapana. Fika ndo nakuja kuilipia hiyo bajaji hapo nje hapo. Kwa bibi.
Mwecheze muondoka huko. Toka, unaongea na baba zangu. Nampigia sasa hivi Nenga anakuja hapo nyumbani kwako sasa. Si hapo ingia na gate.
Ah, we. Nitakuwa busy sana.
Na kuchonganisha.
Yaani bibi wangu unaweza ukazuia mvua. Nitakuwa busy sana. Niko na kazi kidogo ya high heaven.
It is Jesus sana. Magji. Yaani watu wanatuma request and then wana decline, wanatuma request then wana decline. Leo nimekuwa yani jina limebadilika kiasi hicho.
Bi harusi niambie.
Poa, niambie.
Oh, umetusurprise juzi.
Hata mimi nilikuwa surprised.
Sio kweli.
Kweli, wewe?
Siamini kabisa yani.
Kweli hata mimi nilikuwa surprised.
Ongera lakini sasa nataka ile ya kiofficial kabisa ile. Hiyo tusikose hiyo. Tuje yani tuje kabisa yani. After corona nadhani.
Tuombe Mungu.
Lakini anakwambia hivyo nimemwona na EST.
Tuache. Uko wapi? Uko wapi?
Niko maeneo ya Mikocheni haya, nimemwona na EST kapita hapa muda si mrefu.
Nani?
Wewe yule yule.
Itabidi tumpigie. Tuna location, tunaangalia location. Nini?
Yaani mama kwa jinsi yani mimi nakwambia kama muulize mama alivyoona mara ya kwanza BILLNASS amepiga magoti alisema nini? Kama Mungu ametoa. Muulize mama atakwambia. Unajua uchungu wa mama wewe. Kama hajapigiwa.
Una adabu.
Mama jana amepigiwa na parokia. Parokia nzima imekaa inaongea naye. Wewe huko watu ambao wanavuta madawa. Sasa mbona wewe sio huyo mmoja huyo ni mjinga tu hana matatizo mengine. Ndio huyo hapo mama akapona kidogo. Ndio amesema ngoja nije hapa nionyeshe kidogo support kwa mtoto wangu. Huwezi jua. Lakini baba amekaza live, mimi nakwambia baba amekaza mpaka sasa hivi.
Babangu hawezi kukaza bwana.
Nimetoka kuongea mimi na Nenga, mimi nakwambia Nenga ni Alikuwa anaogopa kweli, yani alikuwa anaogopa sana. Message.